Na jamaa yule ambaye unamuona pale mwisho pia vile vile baada ya kukunywa leo ameweza kubleki. Ukiona amefurahia hivi ni kumaanisha katika kipindi chetu cha leo, na leo tunaweza kuzungumzia masuala ya vileo, na hawa watu ambao unaona hapa wanapenda kunywa pombe sana. Hata ukiona wanatoroka wanaenda kutafuta at least mahali wanaweza kunywa pombe leo, usiku wa leo waweze kunywa pombe. Jamaa huyu ambaye unamuona mbeba mkoba huu, nadhani ni vitabu amebeba, lakini amebeba mzinga hapo ndani ya pombe. Watu ambao unawaona hapa, mpenzi mtazamaji, jamaa huyu unamuona hapa anapenda kunywa pombe sana, na ameweza kuombewa na wachungaji ili aweze kuacha na pombe, lakini imemshinda kabisa. Amepelekwa mpaka rehabilitation, lakini amesema lazima aendelee kukunywa. Ama unasema vipi? Karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala ambayo yanaendelea huku Nairobi CBD, masuala ambayo ya mambo ya vileo, na vile unavyoniona nimeweza kuzungumza na akina dada hawa, nishazungumza nao, na dada huyu ambaye unaweza muona ameshikilia hapo chupa ya kala nyekundu ni dada ambaye amesema anapenda kunywa pombe sana. Nishazungumza naye, amesema anapenda kunywa pombe sana sana sana, ameshindwa kuacha, na ni kitu ambacho anashindwa vile serikali inaweza ikaingilia katikati, na wakati tunaingia katika msimu huu wa Pasaka, anaomba serikali iweze kukua, itenge pesa kando ili waweze kukua wanakunywa pombe kila siku. Ama unasema vipi? Vile unavyomuona amekubali, amesema kwamba hata anataka kuweka tattoo ya mzinga hapo kwa mkono wake ili watu waweze kujua anapenda pombe hiyo. Ni mimi mwenyewe Nicky Big Fish. Karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunaweza kuzungumzia masuala ya vileo, na nimeweza kuzungumza na wananchi kadha wa kadha, na wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao wanapenda pombe sana. Wananchi hao wanapenda kunywa pombe sana. Hata hivi unavyowaona saa hizi wameweza kulewa, na wanaomba serikali iweze kutenga pesa kando kidogo ili waweze kuweza kuenjoy sikukuu yao, waweze kupata at least mzinga kadhaa ama bia, ama unasema vipi? Vile unavyomuona ameweza kufurahia, hawezi kuongea kwa sababu kwa ile point walevi wanaita ya kuririma ama au karibu kubleki. Na vile unavyomuona saizi hata kwa simu yake akishika, naona wamefungua mpaka group hapo inaitwa Team Mzinga, ni ya kuchanga kila ifikapo Ijumaa ama ukipenda Friday, na wanaingia katika club mbalimbali za Nairobi, wanaweza kunywa pombe na kujifurahia, na wanasema serikali iweze kuingilia kati, iweze kukua inatoa pesa ya pombe kwa wananchi. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na vile unavyoniona hawa wanadada ambao unaona hapa, hawa ni wale wanasemanga party after party, na ni wanadada ambao wanapenda kunywa. Hata saizi unavyoona, hebu toa maoni.
Sina maoni ya. Hauna maoni.
Kuja tu sema. Kuja useme kitu. Hiyo maoni.
Ni maoni gani? Acha tu tuende.
Vile unavyoona ni watu ambao wamelewa. Hawa wanadada wameweza kulewa siku ya leo. Ujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tutaongelea kuhusu masuala ya vileo na wananchi ambao unaona hapa nimeweza, hawa kina dada wanapenda kunywa pombe. Hata hivi unavyowaona saizi wameweza kulewa, na wanaomba serikali, ona vile wamefurahia. Hiyo ni ile unasikianga kwa Kiingereza inasema kukua tipsy, na leo wamekunywa kidogo. Hata huyu unayemwona umekunywa. Hawa ni wale unasikia wako na WhatsApp group inaitwa Party After Party, na team leader ndio huyo, WhatsApp leader ndio huyo. Wamesema it's a plot, wanasema it's a plot. Hata ukiona ameweza kurekodi na simu yake kwa sababu wanaona it's a plot today.
Hawa ni wale ukikutana nao kwenye klabu wanaweza wakadansi na wewe kidogo, na ukishawanunulia pombe ukidhani wataweza kuenda nao nyumbani, wanakuambia wako na class asubuhi. Ni watu ambao wameweza kuhangaisha wanaume, team boy child sana hapa nje. Wanaume wengi wameweza kulia kwa sababu na kusononeka kwa sababu ya tabia zao, na hivi sasa wanaomba serikali iweze kutenga pesa kidogo ili waweze kupatiwa pesa ya Disemba, wakuwe wanakunywa mzinga kama tatu kwa wiki. Ama mnasema vipi?
Ni sawa. Eh, kabisa.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tuko katika jumba hili la Cooperative hapa katika Nairobi CBD, na tumeweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo ambayo yanawaathiri. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unawaona hapa, nimeweza kuzungumza nao. Hawa wananchi wanapenda kunywa pombe sana, na wamesema wanaomba serikali iweze kuingilia kati ili msimu huu wa Pasaka ikuwe ni party after party. Waweze kupatiwa pombe, serikali iweze kutenga pesa kando, waweze kukua wanakunywa kila siku. Na jamaa huyu ambaye unamuona hapa, yeye anasema akipatiwa mzinga atakuwa sawa kwa siku ya leo, kwa sababu wanasema mzinga yeye humaliza na dakika 20. Jamaa huyu ambaye unamuona pia anaenda, ni jamaa pia ambaye amesema hiyo mzinga ameweza kubeba kwa mkoba wake, lakini haimtoshi. Sasa unasema vipi mkubwa kuhusu hiyo mambo?
Mambo gani?
Hiyo vile umesema unapenda pombe.
Pombe ya mi sipendi pombe, but wale watu wanapenda pombe wakinywa pesa yao sio mbaya.
Sio mbaya. Sio kuiba. Umesikia vile amesema ako radhi hata aibe ili aweze kukunywa, kwa sababu anasema hawezi kuacha pombe kabisa, kwa sababu ndio kitu ambacho kinamfanya anaweza kuishi. Na jamaa huyu pia unamuona hapa amebleki, huyu amebleki. Mpenzi mtazamaji, huyu ni kubleki, amebleki baada ya kukunywa. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu katika jiji kuu la Nairobi, na leo tunaweza kuzungumzia masuala ya pombe, na wananchi ambao unawaona hapa ni wananchi ambao wanapenda kunywa pombe sana. Hawa wananchi niko nao hapa ni watu wamekuwa addicted na pombe, wamesema hawawezi kuacha kabisa, sababu ni kitu ambacho wanapenda. Mwanadada huyu unayemuona hapa anasema yeye anapenda bia, sana sana zile bia za wanawake, hizo ndio vitu wanapenda, na wanaomba serikali ikiongozwa na rais waweze kutenga pesa kando ili msimu huu wa Pasaka iweze kukua ni party after party, waweze kupatiwa pesa za pombe ili waweze kunywa. Na jamaa huyo pia vile, ama unasema vipi?
Poa poa.
Pombe umesema utawacha?
Ah, sikunywangi pombe mimi. Sikunywangi pombe mimi.
Unamsikia vile anasema kweli kweli, amesema anapenda yeye mzinga kabisa, akipatiwa mzinga hata kama angalau kama ni tatu kwa siku na serikali atakuwa ameweza kufurahia, ama vipi?
Ah, hivyo.
Ndio hivyo, umesikia. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tumeweza kuzungumzia masuala ambayo yameweza kuchangamsha wananchi kabisa, na kama vile unavyomuona huyu hapa ni mama ambaye anapenda kukunywa pombe, na tumeweza kuzungumza naye, anasema anapenda pombe zaidi hadi anaweza kuchora tatu ya mzinga katika mguu wake ama kwenye paja. Naam, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala ambayo yanaathiri wananchi, na tumeweza kuzungumza na watu ambao wana struggle na zile vitu ambazo unaweza sema kama mihadarati ama ukipenda pia vile unaweza sema pombe. Na wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao, hawa wananchi niliweza kuzungumza nao akanipa maoni yao. Mpenzi mtazamaji, hawa wananchi unaona hapa ni wananchi walevi, wanapenda kutumia pombe sana, na hata vile unavyowaona huyo jamaa anaamka hapo akienda anaenda kutafuta mzinga angalau siku ya leo aweze kuwa amechangamka. Na vile vile jamaa huyu unamuona hapa ameniambia ameshatoa lock, amekuja hapa town angalau. Na jamaa pia huyo unamuona anaenda huko, huyo jamaa unayemuona anaenda huko, huyo anapenda bia sana na ameweza kulewa siku ya leo. Na vile unavyomuona ni mtu amechangamka sana kwa sababu anapenda hiyo mambo na amejificha huko katika ile mti. Na pia vile, ama unasemaje mkubwa?
Hmm?
Ama unasema utaambiaje watu wa nyumbani?
Kuhusu nini?
Unajua pombe vile unapenda pombe.
Ah, sina la kusema. Sina la kusema hata hiyo.
Umesikia vile amesema hana la kusema kwa sababu anaomba serikali iweze kutenga pesa Kando ya watu ambao wanapenda pombe, yani iwe ni party after party, sana sana siku huu tunakaribia ya sikukuu ya Pasaka, waweze kutengewa pesa ili waweze kuwa wanakunywa pombe kila siku. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Leo tunaweza kuzungumzia masuala ya vileo, watu ambao wanapenda vileo, na Wakenya wengi tumeweza kuzungumza nao kuhusiana na jambo. Na mpenzi mtazamaji wa Kenya ambao unaona hapa, wanaomba serikali iweze kutenga pesa kidogo ili wakati huu wa Pasaka iweze kukuwa ni party after party, waweze kukuwa wananunuliwa mizinga hata kama ni tatu kwa siku. Mwanadada huyu ambaye unamuona hapa ni mtu ambaye amesema akipatiwa ruhusa ama anapanga pia yeye mwenyewe ili aweze kuweka tattoo kwenye mkono wake, ili tattoo ya mzinga, ili kuonesha anapenda pombe sana. Na jamaa yule ambaye unamuona pale mwisho pia vile vile, baada ya kukunywa leo ameweza kubleki. Ukiona amefurahia hivi ni kumaanisha, ama unasema vipi? Toa maoni yako.
Hapana.
Mimi ni mchungaji, sinywi pombe mimi. Kabisa.
Umesikia vile mchungaji amesema, anasema mchungaji anasema ati maandiko imesema ya kwamba ukunywe angalau kidogo kidogo, vile Mtume Paul aliweza kuambia watume wake, angalau kidogo ya tumbo inaweza tibu tumbo, si mbaya. Mtumishi amesema leo ameweza kutoa lock, lakini mtumishi unajuaje ni